Hiyo ni milango ya jela kufungwa. Baby, bye bye. Miaka 5 wamenifunga, utavumilia kuningoja? Ai, mwandieze. Hiyo ni vioja mahakamani. Najua itakuwa ni ngumu, na hii life ya machipo, mafuta, chakula za GMO, lock lazima kutoa. Naomba tu watoi wangu utanichungia. Ukilemewa, mathangu yuko atakusaidia. But tusidanganyane, emotionally, physically, hiyo najijazia. Mathangu hapo hawezi kusaidia. Baby, bye bye bye.
Show yangu ya kwanza ya jela ilikuwa Kamiti,
Enyewe navuna nilichopanda.
Kuna hii group waga iko hapa Ngara,
Freedom natafuta. Kaploti, siamini wamenifunga.
Mm.
inajiita Crime ni Z. Sijui waka group tu fulani hapo.
Mm. Mm.
Sasa hako kajeshi nikasikia kanaenda Kamiti.
Mm.
Sawa?
Mm.
But since wewe hujawekwa kwa program na nini na nini, mimi nikatoa tu, nikajiamulia, nikachukua boy wangu, nikamwambia ni aje tuingie ingie hivi, lazima tuende huko.
Mm. Mm. Mm.
Kachukua fare yetu. So tulijipeleka si wenyewe.
Mm. Mm.
Tukaingia fresh.
Mm.
Then kuingia, si unajua wana hold hiyo event, wanabonga nini, alafu shows. Kulikuwa Hat the Band, kulikuwa Cannibal, Cannibal msanii, alafu na Zizi.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Na kulikuwa pia boy wangu anaitwa Nafsi Huru. Nafsi nadhani unamjua.
Mm. Mm.
Then
Mm.
sasa unajua mimi siko kwa ile roster. Kwa hiyo siko kwa program.
Mm. Uko kwa program. Mm.
Si show washapiga, wamepiga, wamepiga, but wanapiga mlima, wanapiga mlima.
Mm. Mlima.
Hata band walipiga mlima.
Mm.
Piga mlima, piga mlima.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Mimi niko tu hapa nimetulia.
Mm.
Naomba tu saa zile nitapatiwa.
Nayo
Unajua najua ni silaha gani niko nayo.
Mm.
Then kuna msanii anaitangwa, alikuwa anaitwa Black Duo.
Mm.
Huyo msanii wa Black Duo ashaniambia ni aje utaperform.
Mm.
Nikamwambia yeye nitaperform, akaniandika jina.
Mm.
Akani next on stage sijui nini nini.
Mm.
Uda. Unajua wakati nilikanyaga hiyo stage, alafu sasa kidogo tu nikurudishe nyuma.
Mm. Mm.
Unaona mfungwa.
Mm.
Mimi ndio nilijiundia track.
Mm.
So nikiunda ile track nilikuwa naunda nikijua ni nini nafanya. The only thing nilifanya na Daddy Q ilikuwa ni vocal na mastering.
Mm. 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 Mm.
So ile track ikianza huanza na gate za jela zikijifunga.
Eh.
Hiyo ni milango ya jela kufungwa.
Mzee, zile gate ziligonga, alafu unajua ni sound.
Mm.
Zile gate ziligonga, wafungwa wakaanza kulia mzee.
Mm.
Wanashindwa wa! Huyu ndio nani?
Hawana.
Kidogo mwanangu nishaingia nishalia.
Mm.
Hiyo ni milango ya jela kufungwa.
Mm.
Aya, ilikuwa shida.
Wacha.
Sasa wanalia huyu ndio wetu, wachana hawa watu wengine.
Eh.
Alafu jue mimi nimeingia before Nazizi.
Mm. Mm. Mm.
Before Nazizi mzee.
Kina hatu walikuwa washa perform.
Hata walipanda mlima wakaenda home, hata wakukaa.
Eh. Mm.
Before Nazizi apande. Aya, mzee nilipiga mfungwa.
Mm.
Na napiga mfungwa peke yake.
Hiyo ni milango ya jela
Mm.
Unasikia waliniambia rudia,
kufungwa. Baby, bye
Mm.
nikarudia, rudia, nikarudia, rudia.
bye. Miaka 5 wamenifunga, utavumilia kuningoja?
Nazizi amechill tu ana.
Ai, mwandize. Hiyo ni vioja mahakamani. Najua itakuwa ni ngumu, na hii life ya machipo,
Ilibidia nilihama na kijiji.
Hapo
Hapo nilihama na kijiji, roho safi walioga.
mafuta, chakula za GMO, lock lazima kutoa.
Mm.
Naomba tu watoi wangu
Walioga.
Mm.
utanichungia.
Juu mzee, mfungwa kitu ilinifanyia siku hiyo mzee.
Ukilemewa, mathangu yuko atakusaidia. But tusidanganyane, emotionally, physically, hiyo najijazia.
Kuna hiyo footage iko YouTube.
Mathangu.